No, is an informed act, is a conscious act. Ndivyo correctness ni kwamba niweze kuelewa kwa undani kile ambacho ninasadiki na niweze kama vile Petro anasema ya kwamba uwe tayari kila wakati kuweza kueleza wengine sababu ya kile unachosadiki. Correctness. That you are not following falsehood. Faith is not an opinion. Is not a suggestion. Si maoni yangu. Hata sisi mapadri hatujapewa nini tupatiane maoni, tunaweza kuwa na huko wakati mnatupatia chai ama makondofia avocado, huko ndiko tunaweza kuwa maoni na huko. But when we have the moral obligation to teach the correct doctrine, the correct and the right doctrine. Ndivyo correctness inatusaidia niweze kujua kile ambacho ninaamua ni cha kweli, ni cha uhakika. Jambo la tatu ambalo linatusaidia kuweza kufanya maamuzi mazuri ni kuweza kuwa na ujasiri ama ushujaa. Courage. Christianity is not a faith of cowards. And that's why we have a score, a number of saints who gave their life. They were killed, they are martyrs. Courage. A coward or to be cowards, we are indecisive and we waste a lot of time. Courage makes us to manage well our time. I know what I want. I know what I want in life. Indecisiveness or indecision will waste a lot of time na utapotezea watu wengine muda. Unaonaje? Hebu tungojee kesho. Hebu tungojee next week. Hebu tuone. Huna maamuzi. Take courageous decisions and choices, and not every choice that will be pleasant to all people. Siona Yesu ameongea kuhusu mwili wake na nini, wakamwacha akasema, fundisho hili ni gumu sana. Wewe kaa na huo mwili wako, sisi tunaenda yetu, tunaenda kula mkate. Wewe kaa na huo Mungu, wewe kaa mkate sisi we are not cannibals. Ati tunakula nini? Wewe shughulika na mambo yako. Hatuwezi kufuata tena. Courage. Yesu hakusema sikuwa nilikuwa tunawachezea. I was not so serious wakati wa ati mkinywa mwili wangu na kunywa damu yangu mna uzima ndani yenu. I was not serious. Kujeni kama courage is a capacity not to compromise the standards. Don't lower the bar. To compromise your standards. On false, tumeongea kuhusu consciousness, tumeongea kuhusu correctness. Don't be swayed by opinions or suggestions that are not founded on truth and facts. Faith is not gossip. Nilisikia. Na ndivyo mnakumbuka Yesu akitangaza, akauliza pale Kaisaria Filipi, watu husema mimi ni nani? Akasema Eliya, Yeremia ama mojawapo. Akauliza nyinyi, hata leo ameuliza direct. Ha, wale wameondoka, hata nyinyi mnataka kuondoka? Si kile nimesikia porojo na mambo mengine, mimi naelewa kwa njia gani. Courage to take decisions and to stand with the decisions and the effects and the consequences of our own choices and decisions. Fourth is commitment. We can make so many choices in life, but the world and people will respect us through the commitment that they see in the choices that we make. Naamua that person can keep his or her words. Ni mtu wa maneno yake, ni mtu wa heshima zake, ni mtu ambaye ni muungwana. Not every man is a gentleman and not every woman is a lady. Those titles are not because of our sexuated nature. Not every woman is a lady.
Your commitment, your character, your personality will give you the title, a gentleman. So and so is a gentleman. So and so is a lady. Commitment. Am I committed to the ideas of my life, to my dreams, to my choices, to my decision? That is what in other language you call a purpose-driven life. Committed to a cause. Ninataka kufikia jambo fulani ama lengo fulani katika maisha. Commitment. Ndivyo is not out of the blues. Kati ya maneno saba ama sentensi ambazo Yesu alisema msalabani, alisema it is finished. Yametimia, it is consummated, depending on the translation or the version of the Bible. It is finished, it is consummated. Jesus was not a half-doer. Jesus never saved us halfway. Alisema, aliambia Baba, kazi ulionipa nimetimiza. Hata sisi kupitia kwa commitment, don't be a half-doer. Ukiwekelea mkono jambo fulani, mawazo fulani, bring it to its logical conclusion. Bring it to its own terms. Mwisho wake. Let us not be half-doers. Yesu alisema imetimia. Na hata akamwambia sasa naweza hata kutoa roho yangu mikononi mwako naiweka roho yangu. I finished. Sisi, are we committed? Ama nafanya we are jack of all trades but master of none. Nashikilia hii, nashikilia hii, simalizi hiyo, nafanya nini? Nafanya ile. Simalizi. Commitment, choices. Commitment to the choices and decisions that are the fundamental options that you have. Let us be committed. Fifth is consistency. We must be consistent. Si unaanza jambo ama unafanya jambo shagra bagra. You do something haphazardly. Huna mwelekeo. Nimeamua kufanya haya. Nimeamua kutekeleza hili. Nimeamua kumalizia kazi hii. Hivyo ndivyo tunaalikwa kuweza kuwa na msimamo katika kutekeleza mambo yale ambayo tumeanzisha. Watu wengi hawajaweza kukamilisha ahadi zao because they are not consistent. Anaanza, anaachia katikati. Anaanza, hakamilishi. Let us be consistent. Ndivyo tunasema Ukristo ni kuweza kuangalia mambo kwa njia hiyo. Haya mambo matano yanatusaidia tuweze kuamua kama wana wa Israeli pale Shekemu, na pia jinsi ambavyo Yesu amejibiwa na Petro, tumwendee nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Twawezaje kujua? Kwanza mstari wa 63 amesema kwanza, maneno ninayoyasema ni roho na ni kweli. My words are spirit and life. Wakristo, Jumapili baada ya Jumapili sote tunakuja kwa Kristo ambaye maneno yake ni roho, ni uzima, ni uhai ndani mwetu. Ndivyo haya maandiko matakatifu ni tofauti na tamthilia, ni tofauti.